Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, mimi toka zamani kabisa nilikuwa nakaa, kwanza nilivyokuja Dar es Salaam kwa ajili ya mziki.
Mm. Mm.
Maana Dar es Salaam nishakuwa nakuja time nyingi nyingi sana, lakini siji kwa ajili ya mziki.
Mm.
Lakini nilivyomalizaga form 4 nikawa nakuja kwa ajili ya mziki sasa. Sijataka kwenda kufikia kwa dada, kwa kaka, kwa mjomba, kwa shangazi.
Mm.
Ningefikia huko inawezekana ningechelewa sana. Nikaja mwenyewe kufikia kwenye napopajua mimi.
Mm.
Kwa mara kwanza nikafikia Mbagala.
Yep.
Kwa Mbagala, nilipotoka Mbagala nikaja Temeke, kipindi ya Moto Bendi nimeishi sana Temeke. Nilipotoka Temeke nimekuja Tabata. Sijawahi kuhama Tabata toka nimefika mpaka leo. Na sitegemei kuhama kesho wala kesho kutwa. Hizi movement hizi mimi sio, yani sizifagiliagi sana. Mimi napenda nikikaa sehemu moja, kama kuna amani, kuna upendo, kuna usalama, naishi tu kwa sababu maisha ni yale yale. Sawa?
Tulizungumza mengi sana kuhusiana na akaunti ya Instagram. Nitarudi huku baadaye maana kuna posti posti kibao nisizisahau.
Yeah. Yep.
Labda ni uniambie kidogo kuhusiana na unaishi na mama watoto wako ama bado unaishi solo bado kwa sababu mambo hayajawa tayari?
Mi naishi solo.
Hongera kwanza, niliona kama unaposti mtoto mpya au ilikuwaje hivi karibuni, sio muda mrefu sana, karibu na mwaka sasa.
Yes. Yani yule ndo mtoto wangu wa kwanza.
Yeah.
Mimi nashukuru Mungu, yule ndo first born wangu, anaitwa Aryan Bakari Abdul Saidi Katuti. Yani huyo ndo mwanangu wa kwanza kabisa na jembe langu, yani ndo kitu ambacho nakipenda sana kiukweli.
Yeah.
Unajua kwenye maisha tunakuaga tuna vitu tunavipenda zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa ukiniuliza nini unakipenda zaidi, nampenda sana mwanangu. Anaitwa Aryan Bakari Katuti. Nampenda sana, huyo ni mwanangu wa kwanza, nimezaa na bibie mama watoto wangu, wengi wanamjua, lakini siishi naye.
Na wasanii mara nyingi unajua majina wanayotoa kwa watoto wao yanakuwa na maana.
Yeah.
Kwa nini umempa jina hilo mwanao Aryan?
Mwanangu nimemuita Aryan kwa sababu Aryan, unajua mimi ni Muislamu.
Mm.
Kwa hiyo Aryan manake ni mtoto msikivu, mtulivu, mwenye heshima, nidhamu, iko kidini tukichimbua kule.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimemuita mwanangu Aryan. Unajua kuna wakati mwingine majina yanamaanishaga, yanaumba.
Mm.
Umeona? Kuna mtu anamuita mwanae Chautundu.
Mm.
Shughuli ipo akikua huyo. Yaani atavunja sana glasi, vikombe, nini, TV, vitu kama hivyo. Kwa sababu kuna wakati mwingine majina kweli yanaendana hivyo. Ukienda vijijini utakuta mtu anaitwa mtoto cha usiku. Nilijaribu kudadisi nipo sehemu fulani, kwa nini mnamuita mtoto cha usiku? Akasema usiku ukimuita jina mtoto ambalo ni jina lake labda Juma nini, kuna kuwa na matatizo kule vijijini kwa mambo ya mila mila, uchawi uchawi vile. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo usiku watoto wadogo wanaitwa tu cha usiku. Kwa hiyo mwana hata kama kuna mtu mbaya, yeye anapigaga vyuma watoto wenzie, yani anawanyunyuzia, hawezi kujua.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa yani vitu kama hivyo.
Ah.
Kwa hiyo wanamuita cha usiku ili kuwafumba wabaya na vitu kama vile. Kwa maana hiyo majina naombaga. Ndio maana mimi mwanangu nimemuita Aryan kwa sababu nimeingia kwenye vitabu nikaona maana Aryan ni nini?
Mhm.
Ni mtoto msikivu, mwerevu, mwenye heshima, mwenye nidhamu, vitu kama hivyo, ndio maana nimemuita Aryan. Na kila mtoto wangu Mungu atanibariki, atakayenibariki kumpata, nitajaribu kuingia kwenye vitabu kutafuta majina ambayo yatakuwa na maana mazuri na mazuri.
Yep. Mm. Una mpango wa kuwa na watoto wangapi?
Hayo majaliwa ya Mungu.
Mm.
Tumeumbwa tuje tuzaliane.
Eh.
Kwa hiyo mimi wowote ambao wapo kwenye kizazi changu watatoka.
Eh.
Labda hata timu ya mpira.
Hata timu ya mpira baba
Tumeambiwa elimu bure na mheshimiwa.
elimu bure, afu
Elimu bure, ila kula sio bure.
Eh. Ah, hamna issue.
nikiona upuuzi na wajengea shule yangu kabisa.
Au sio?
Elimu bure, kula.